Hali ya duka kuu la Lake Basin Development Authority baada ya usimamizi wa duka hilo kufika mbele ya kamati wiki iliyopita. Wasiwasi umeibuliwa kutokana na kufungwa kwa duka hilo miaka 5 baada ya kujengwa, na vilevile kabisa vijana wanateta, wanasema kwamba hawapati ajira kuambatana na swala zima la duka hilo. Laura Otieno, kunaendeleaje kule?
Naam, Hassan, kwa sasa wale walioko katika kamati hiyo ya ugatuzi wapo katika afisi ya kamishna wa kaunti ya Kisumu, ili kutoka hapo wataweza kufululiza hadi jumba la Lake Basin Development Authority ambapo wataweza kuketi chini na usimamizi wa duka hilo ili kutathmini ni kipi ambacho kimesababisha duka hilo kukosa kufunguliwa takriban miaka 5 baada ya ujenzi kukamilika. Kumbuka ni duka ambalo limekuwa likizongwa na masuala ya ufisadi, ambapo tumeweza kuona makachero kutoka idara ya kupambana na ufisadi wakiweza kutafuta wale waliokuwa katika usimamizi wa jumba hilo miaka ya 2014, 2015 ili waweze kujibu maswali kuhusiana na kupotea kwa takriban shilingi bilioni 2 zinazodaiwa kuzama katika ujenzi wa duka hilo. Inaaminika kuwa ujenzi wa duka hilo uliweza kugharimu takriban shilingi bilioni 1.4, lakini zile idadi ama fedha ambayo imelipwa ilifikia hadi takriban shilingi bilioni 4. Kwa hivyo hayo ndiyo masala ambayo kamati hiyo ya seneti inanuia kujadili na usimamizi wa jumba hilo, na pia ni swala ambalo kama ulivyosema vijana wameonekana kupandwa na hamaki wiki chache zilizopita, kwani wanasema kuwa hawajapata mahali popote pa kuweza kutafuta riziki, na basi kufunguliwa ama kucheleweshwa kufunguliwa kwa jumba hilo zinawakosesha sehemu ya kuweza kupata riziki. Na pia kumbuka kwamba kumeshuhudiwa bomoa bomoa hapa mjini Kisumu, hivyo basi ni idadi kubwa ya watu sana ambao wanasubiri subiri tu kuona ni wapi ambapo nafasi za ajira zitatokea. Kwa hivyo ni swala ambalo limeweza kugusa maafisa wakuu wengine wakiwemo wabunge na pia spika wa kaunti hii ya Kisumu ambao wanatuhumiwa na masala ya kupotea kwa takriban shilingi bilioni 2 ya ujenzi wa duka hilo la Lake Basin. Tulipokuwa katika pitapita zetu katika duka hilo tuliweza kutathmini kuwa licha ya kuwa duka kubwa yani mall, kuna tu kama watu wawili ama wafanyabiashara wawili hivi walioko katika jengo hilo zima. Manake kile ambacho yule msimamizi wa duka hilo alikuwa anasema ni ile uchunguzi ambao umekuwa ukiendelezwa na tume ya kupambana na ufisadi EACC, ambayo inafanya kuwatia uoga ama kuwatia mushkil wale ambao wangetaka kuwekeza katika duka hilo. Kwa hivyo tunangoja tu kusubiri, tunasubiri subiri kuona wosia utakaotolewa na kamati hiyo ya seneti na mambo yatakuwa vipi, kuona iwapo duka hilo litafunguliwa ama litazidi kusimamishwa hadi wakati ambapo tuhuma za ufisadi zinaowagusa waliokuwa katika usimamizi wa jumba hilo wakati wa ujenzi wake watachukuliwa hatua za kisheria. Hassan.